Mapenzi yao yamekuwa ya kipekee sana, maana wakati akiwa mwalimu, mwanafunzi wake aliweza kumpata. Walikuwa wameshatofautiana umri wa miaka 12, lakini licha ya tofauti hiyo walipendana kwa dhati.
Ndio, ile msikia ni kweli. Mie nilikuwa mwalimu, wanangu alikuwa kama mwanafunzi wangu.
Watu waliowazunguka hawakuunga mkono hata kidogo uhusiano wao, wakisema kwamba tofauti ya umri wao ni mkubwa sana na hata ukiangalia ni mtu na mwalimu wake. Lakini kijana huyo alifaulu kumshawishi mwalimu wake na wakaanzisha uhusiano wao wa kimapenzi hadi wakaamua kufunga ndoa. Na mpaka sasa wana miaka 5 wanaishi pamoja. Ilikuwaje mwalimu akajikuta akimpenda mwanafunzi wake? Familia zao zilichukulia vipi uhusiano huo na walikabiliana vipi na changamoto zote ambazo walikuwa wakikutana nazo kutokana na maneno ya watu?
Kwa majina wananiita Asani Mamba Remi. Hapa tuko chini ya quartier presidentiel.
Jina langu ni Hasani Mamba Remi na mke wangu alikuwaga mwalimu wangu. Tumekuwa kwenye ndoa yenye furaha kwa miaka 5 sasa na tumejaliwa kupata watoto wawili. Mwalimu alikuwa mkubwa kiumri zaidi ya mwanafunzi wake na Remi alikuwa mdogo kwake na walipishana miaka 12. Je, kijana huyu aliweza vipi kumshawishi mwalimu wake licha ya kutofautiana umri?
Na bibi mwenye niko naye ni mwalimu.
Mke wangu alikuwa mwalimu wangu kipindi nipo high school na wakati huo nilikuwa kidato cha 5.
Yake alinifundisha 4e, 5e, sixième akunipatia coaching sixième ni madevoir et aussi na siku ya yangu yeye kwenye alianzia mu 5e.
Alikuwa anakuja nyumbani kwetu mara kwa mara kunisaidia kufanya homework na kunifundisha baadhi ya mambo. Hii ilitufanya kutumia muda mwingi pamoja na taratibu nikaanza kumpenda sana. Kila mara alipokuwa darasani nilishindwa kuelewa kabisa masomo na maswali ambayo alikuwa akijijenga kichwani mwangu mara kwa mara.
Kwa tupatia ma devoir inatumika sana nakuya souvent mimi
Nilikuwa nikijiuliza, je, kuna uwezekano wa mimi kweli kuwa na mwalimu wangu kimapenzi? Licha ya kwamba darasani kwao kulikuwa kuna warembo wengine, macho ya Remi yalikuwa kwa mwalimu wake na ilibidi achukue hatua ya kumfungukia.
Je me rappelle ilikuwa ka siku avant tufanye examen d'etat.
Nilipofika kidato cha 6 ndipo nilipomfungukia mwalimu wangu na kumwambia kwamba nilikuwa nampenda, na wakati huo mitihani ilikuwa ikikaribia. Nikamwambia kwamba imenichukua muda mrefu sana mpaka kumwambia maneno hayo kwa sababu nilikuwa nikihofia kukataliwa, lakini baada ya kumtongoza alishindwa kukataa na alisema kwamba atafikiria. Na wakati mitihani ya taifa ilipokuwa inakaribia, alikuwa akipuuzia masuala ambayo nimemwambia, akawa anafanya kama kupotezea mada na akawa ananiambia nisiwe na wasiwasi, nitafaulu. Nilikuwa nikiamini kwamba labda alikuwa akinifanyia hivyo kwa sababu alikuwa anajua fika ninakaribia masomo nisije nikafeli. Nilifanya mitihani yangu na nikafaulu vizuri, lakini baada ya hapo nilirudi kwake tena kwa ajili ya kupata majibu yangu. Mwanzoni Remi aliweza kupata changamoto nyingi sana kutoka kwa watu waliokuwa na shaka na uhusiano wao.
C'est vrai kukuwa facile parce que namie peke ti leo mimi najiulizaka sababu
Niliposikia maneno yake kwa mara ya kwanza, nilishtuka sana. Sikuamini kwamba mwanafunzi wangu angeweza kuniambia kwamba ananipenda na anataka uhusiano wa serious. Na nilikuwa nikiona kabisa kwamba darasani alikuwa hayuko makini kabisa na masomo. Mwanzoni kabisa nilidhani ni utani, na ndio maana nikaamua kumjibu kwa ukali na kumwambia kwamba ananikosea heshima. Lakini kama unavyojua kwamba maisha hayatabiriki, maana yule mwanafunzi ambaye nilikuwa nikimpuuza kila mara aliendelea kunionyesha upendo wa kweli kila siku, na muda ulivyozidi kwenda na moyo wangu ulibadilika. Nilijikuta na mimi nikimpenda taratibu, na mwisho wa siku nikashindwa kuvumilia, ikanibidi na mimi nirudishe mapenzi yangu kwake, na kila siku nilikuwa nikitamani kumuona. Na walipoanza uhusiano wao rasmi, changamoto zikazidi kuongezeka. Walikabiliana na kutokukubalika kwa jamii na familia zao, lakini dhamira yao ilidumu pale pale, hawakuweza kutetereka.
Na ile macomplication kwanza kumwanzo hazikosaki.
Ukosoaji ulikuwa ni mwingi sana, na familia yangu ilikuwa ikijaribu kusitisha uhusiano wetu, na wengi wao walikuwa wakisema kwamba nimefanya makosa kumchagua mwanamke ambaye amenizidi umri, lakini mimi nilijua kwamba mapenzi hayaangalii umri. Kiukweli moyo wangu ulikuwa umeshampenda vibaya mno mwalimu wangu, na sikuwa tayari kumkatia tamaa.
bakwabo kwanza balilipiga vita, onesha mtu
Upinzani ulikuwa mkubwa sana, na nakumbuka kipindi hiko mama zake na dada zake walikuwa wakisema kwamba labda huenda ikawa nimemroga.
piga vita badadake
Walidai kuwa alikuwa akifanya maamuzi mabaya kwa sababu yangu, na walinitishia kwamba wakiniona mitaani lazima wanipige.
na bakwanza alishakufikisha munjia kufanya mubaya me
Lakini kichwani kwangu na mimi nilikuwa nimeshampenda sana kijana huyu, na ndio maana nikasema hakuna wa kuniteteresha.
masomo jua siku balikia
Nina hakika kwamba hata shuleni huenda wangenifukuza kazi kama wangejua nina date na kijana huyu. Lakini kwa kuwa kijana huyu alikuwa tayari ameshamaliza mitihani yake, ikawa ni ngumu kufanya hivyo. Hata hivyo, kamati ya nidhamu ya shule ilihitaji kujua kama uhusiano wetu ulikuwa wa kweli au la. Vivyo hivyo ilitokea kwa familia yangu, ambapo walinishauri kumwacha huyo kijana kwa sababu ya umri wake, na waliniambia kwamba nitafute mwanaume mkubwa na ambaye huenda atakuwa ni tajiri. Ukiachilia mbali changamoto zote ambazo walikuwa wakikutana nazo, mapenzi yao yalidumu. Waliwathibitishia watu kwamba wao hawakukosea kuchaguana, walifunga ndoa na maisha yao yakawa mazuri.
Oh, inakuwa miaka 5 hii tuko pamoja. Tumeneza 5.
Miaka 5 baadaye tuliwathibitishia watu kwamba walikuwa wanakosea sana. Upendo wetu ulikuwa, tumejaliwa kupata watoto, na hata wale ambao walikuwa wakitupinga mwanzoni kwa sasa wanatuunga mkono. Mungu alifanya maajabu kwenye maisha yetu, na sasa familia yao inatupenda na pia inatutembelea mara kwa mara. Bado ninafundisha wanafunzi, na kwangu hii ni kazi ambayo ninaipenda sana. Nina shauku ya kufundisha vijana kwa sababu kama unavyojua, walimu hauna maslahi sana ukilinganisha na taaluma nyingine, lakini ninafanya hivi kwa sababu ninapenda tu. Leo hii Remi anaendesha biashara ya mavazi, akiuza nguo na viatu mtaani kwao. Mke wake anaendelea kufundisha kama kawaida, na anasema lengo lake ni kuwasaidia vijana wazidi kufaulu. Katika dunia tumesikia hadithi nyingi za mapenzi, lakini hadithi ya Remi na mwalimu wake imekaa kitofauti sana, maana safari ya mapenzi yao yalianzia darasani. Muisa anaendesha biashara ndogo kwenye eneo hili akijitahidi kujitafutia riziki. Alikuwa mwanafunzi mwenzake na Remi. Walikuwa wote kidato cha 3 hadi cha 5 na walikuwa wakikaa dawati moja.
Jina langu ni Muisa Muvunga. Ni
Tuliona dalili za wazi kwamba wawili hawa walipendana, ingawa walikuwa wakijaribu kuficha ficha. Shule nzima ilijua kuhusu uhusiano wao. Kuna kipindi mwalimu ilibakia kidogo tu afukuzwe kazi, lakini hatukuwahi kufikiria kuwa wangefikia hatua ya kuoana, na siku walioana tulishtuka sana. Leo wamekuwa ni wanandoa ambao wameishi kwa amani kwa miaka 5 sasa. Hatujawahi kusikia wakigombana au kuwa na kutokuelewana, na maisha yao yamekuwa ni somo kwetu, na tumejifunza kwamba umri ni namba tu na upendo hauna mipaka. Mke anafurahi kwamba wale wote waliowadharau kabla hawajaoana wameanza kuaibika kwa sababu mpaka sasa uhusiano wake unadumu. Anawashauri watu wenye dhana potofu kwamba wasikae vijiweni wakaanza kudanganyana kwamba ndoa ina changamoto nyingi kuliko furaha. Wanatakiwa wajue kwamba ndoa ni furaha kwa wapendanao.
Nikapendana na watu bakubwa kunishinda, mais différence yenye mimi nakutana bale bakubwa walikuwa bavanturier, bengine walikuwa wanapenda tu bakuye banichezee na baniache.
Mahusiano yangu ya zamani siwezi kuyalinganisha na upendo ambao Remi ananipatia. Hapo awali nilichumbiana na wanaume wakubwa, lakini wengi wao walitaka tu kunitumia na mwisho wa siku aliniacha.
Na bengine walikuwa wanapenda tu banifuatilie.
Lakini nilipokutana na Remi alinionyesha utofauti mkubwa sana. Alinipenda kwa dhati na bila masharti yoyote, na pia alikuwa akinipa uhuru wa kutumia kipato changu jinsi ninavyopenda. Hili ni jambo la kipekee kwa sababu wanaume wengine walitaka pesa zangu tu, na hiyo ni kwa sababu nilikuwa nikiingiza pesa zaidi yao. Lakini yeye hajali kuhusu kipato changu, anachotaka ni kuniona nikiwa na furaha tu siku zote za maisha yangu. Mpenzi mtazamaji, napenda kurudisha swali hili kwako. Kama wewe ungekuwa ndio mwalimu na mwanafunzi wako amekufuata akakwambia kwamba anakupenda, ungeweza kukubaliana na maneno yake? Na je, kama wewe ni mwanafunzi na umevutiwa na mwalimu wako, unaweza kudiriki kumfuata kumwambia kama Remi alivyofanya? Naomba uniwekee komenti yako niweze kujua.
Kweli hey, na mkazi mara moja
Nene. Mkaziro na lamkano msalo.
wangosi ni fena mwana nishio ambia na pale kubotikia ntumanishio mkasenka
Voilà, ndatumanisha kule.
binanisha bamisi.
Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.